TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Mbeya ikiambatana na mawaziri wawili, Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isaack Kamwelwe, wametembelea eneo la ajali iliyosababisha vifo vya watu 20 na majeruhi 48 jijini Mbeya. Mawaziri hao wametua jijini Mbeya siku mbili tu baada ya uteuzi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri. Katika eneo la tukio la Mlima Iwambi na Mbalizi, mawaziri hao walipata fursa ya kuzungumza na wananchi na kuwapa pole, baadaye kukagua barabara mpya itakayotumika kwa magari madogo pekee ya abiria.
Tunajipa pole wote Watanzania na wasio Watanzania, na hasa wale ambao wameguswa na hii ajali kubwa. Na ndugu zangu, katika shughuli za kila siku, na nyinyi Wanambalizi, najua saa 12 umeshaamka, hatuna namna yoyote, lazima tutumie vyombo vya usafiri ili tuende kufanya shughuli za maendeleo, kufanya na shughuli za kijamii. Na katika kufanya hivyo lazima tutumie barabara na vyombo vingine. Lakini hili limetukuta. Hii barabara ni ya miaka mingi. Ilishawahi kutokea ajali nyingine hapa ya namna hii? Nyingi zinatokea. Sasa baada ya hili suala kutokea, ndio maana serikali yetu makini ipo kwamba kitu kinapojitokeza unatafuta na ufumbuzi hapo hapo. Mheshimiwa Rais juzi katuteua na akaagiza kwamba tuanze na kuja kuangalia chanzo cha hiki ajali, hii ajali iliyotokea. Tumekuja na mwenzangu, tayari tumeshaanza kufanyia kazi. Lakini kwa upande wangu mimi kama waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, Mheshimiwa mkuu wa mkoa nimshukuru sana, pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, nimekuta ameshafanya kazi kubwa. Na Mheshimiwa Rais ndio maana alinituma. Kwanza nawapa pole sana, imemgusa na nyinyi wenyewe mmemsikia anasema, jamani, nimechoka kutoa rambirambi. Hivi kweli kuna mtu anayetaka mwenzake afe? Ndio maana serikali yetu ipo. Kwa hiyo moja, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameniambia kwamba tujenge barabara nyingine ambayo magari ya abiria yatapita, barabara ambayo haitakuwa na mlima. Nimekubali. Na kupitia kwenu hapa hapa namwagiza katibu mkuu wa ujenzi, barabara hii ni ndogo, haraka sana.
Mimi naitwa Kangi Lugola, waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Wanaiwambi, Wanambalizi, kwanza kabisa nawapeni pole kwa ajali mbaya ambayo imeua watu wengi, ikiwa ni pamoja na kupoteza mali. Lakini tayari tumekwisha fika kwenye hospitali ya rufaa ya kanda ambayo iko hapa mjini Mbeya, na baadaye tutaenda kwenye hospitali ambayo iko hapa kuwasalimia na kuwaona majeruhi. Nataka niwahakikishie kwamba tumewaona, madaktari wamefanya kazi kubwa na wauguzi, hali za majeruhi wanaendelea vizuri. Kwa hiyo nataka niwaondolee hofu kwamba wale majeruhi watasalimika. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais amenituma mimi na mwenzangu kwa lugha ya kuguswa sana na ajali hii, kwa lugha ya kukerwa sana na ajali ambazo zinaendelea kutokea katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Lakini nataka niwaambie kwamba ajali hizi jeshi la polisi wamejitahidi sana kupunguza ajali. Tunazo takwimu miaka kwa miaka, miezi kwa miezi, ajali za barabarani zimeendelea kupungua. Lakini ni kwa bahati mbaya kwamba bado ziko ajali ambazo zinatokea kwa mlipuko, na ajali hizi zinapotokea zinachukua maisha ya watu wengi, ikiwa ni pamoja na kuharibu mali, na hivyo zinapelekea kufuta kabisa juhudi zote ambazo jeshi la polisi wanakuwa wamezifanya. Lakini nataka niwahakikishie Mheshimiwa Rais yuko pamoja na ninyi katika ajali hii, na ndiyo maana alisema kwamba amechoshwa kila wakati mkono wake kuandika barua Za salamu za rambirambi, ikiwa ni pamoja na kuwapa pole majeruhi. Amechoshwa na jambo hilo. Sasa ameniteua mimi ili nihakikishe uchovu ambao ameupata katika kutoa salamu za rambirambi ninampumzisha ili aweze kufanya shughuli zingine za kuwatumikia Watanzania. Nataka niwahakikishie wana Iwambi, wana Mbalizi, wana Mbeya kwamba kuwepo kwangu hapa na mwenzangu ni kielelezo kwamba wizara mbili hizi ndizo zinahusika na kuhakikisha kwamba ajali barabarani hazitokei.
Awali mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla amesema kuwa baada ya ajali hiyo serikali ya mkoa wa Mbeya imechukua hatua kutenganisha barabara za magari makubwa na madogo.
Kwamba serikali ya mkoa inachukua hatua na mawaziri wamekuja na mlilipokea vizuri ile jambo kwamba kwa kweli gari zingine ndogo zipite huko, ice zipite barabara ile ya kule na hapa yapite yale magari makubwa.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini Oran Njeza ametumia fursa hiyo kusisitiza kilio chake cha muda mrefu juu ya uboreshaji wa miundombinu ya barabara hiyo, huku akiomba reli ya Tazara iboreshwe ili itumike kubeba mizigo mikubwa.
Kwa kweli nilichoshuhudia ni kitu ambacho hutapenda ukione katika maisha yako. Mheshimiwa Waziri, tunawashukuru sana kwa kuja. Mmekuja ni wakati mwafaka. Hii barabara tumelia muda mrefu. Na juzi juzi tu kwenye bunge hili niliuliza swali kuhusu hii barabara ya kwamba imemaliza watu wengi, kuna vifo, lakini vile vile tukaomba kama kutakuwa na barabara ya mchepuko. Bahati nzuri na waziri wa ujenzi yupo, ulituhakikishia kuwa barabara ya ujenzi iko ya mchepuko iko kwenye mchakato. Tunakushukuru sana sana kwa hilo. Lakini kwa hatua za haraka, waheshimiwa mawaziri, ambazo zimechukuliwa na mkuu wa mkoa ni hatua ambazo ni nzuri sana. Ingeboreshwa hiyo barabara ya kupitia Mbalizi tu, ingetusaidia sana katika hizi hatua za mwanzo. Lakini kwa hatua za muda mrefu, na kuomba sana mheshimiwa, hasa waziri wa ujenzi, tusaidie hiyo barabara ya mchepuko iishi haraka. Lakini kikubwa zaidi, haya malori sidhani kama yanastahili kupita kwenye hizi barabara, kwa vile hapa sisi tuna Tazara, mizigo inatakiwa ipite kwenye Tazara. Sidhani kama ni sahihi tukiwa na reli nzuri namna hii ambayo nayo ni reli ya standard gauge, ina spidi karibu 110 kwa saa. Mngetusaidia sana, mngetuboreshea hii, na ingesaidia vile vile hata katika ushindani kwa bandari yetu ya Dar es Salaam.
Katika ziara hiyo, mawaziri pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mbeya imewatembelea majeruhi katika hospitali ya rufaa Kanda Mbeya na hospitali teule ya Ifisi ambako majeruhi wa ajali hiyo wamelazwa. Kutoka Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.